Na mtazamaji wa Majira Digital, karibu sana. Na leo niko mkoani Arusha, stendi kuu ya mabasi yanayoenda mikoani. Leo niko hapa nazungumza na baadhi ya vijana ambao wao wanafanya shughuli mbalimbali ndani ya stendi hii. Zaidi ni kwamba kumekuwa na uvumi wa taarifa kule mkoani Tunduma, Dar es Salaam na mikoa mingine mingi, ambapo wanasema kwamba baadhi ya vijana ama watu wa kiume wanaibiwa nyeti. Sasa hapa niko na kijana ambaye ni mkazi wa Arusha. Karibu sana, jitambulishe kwa majina yako, alafu tuambie hizi taarifa za watu kuibiwa nyeti unazifikiri vipi, kwamba ni taarifa za uvumi tu ama kuna ukweli wowote ndani yake?
Kwa majina mimi naitwa Shoebu Majidi Kimaru. Hizi taarifa za inatokeana ni kama ni ukweli, hatujajua bado, maana huko hazijafika. Maana kwenye mitandao ya kijamii tunazisikia. Kwa huku sisi tunajua, kwa sisi tunavyojua tunaona kama ni maana ya upotoshaji, watu wapate viewers hata mtandaoni huko sehemu zingine. Kwa maana huku hivi bado hajatokea yule mtu kwamba kutokea aseme ameibiwa kiungo chake, tolewa zile sehemu zake za siri. Maana nasikia mtu ukishikwa bega unakuta hamna sehemu za siri. Hatujaelewa kabisa kama ni watu wanataka viewers mtandaoni au ni kweli, bado huku mkoani kwetu haijafika Arusha.
Sasa uelewa upoje kwa vijana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, mimi nikishikwa bega tu hivi namalizana na mtu hapo hapo ngumi, mambo yanaenda hivyo. Sasa wewe niambie uelewa wako upoje, kwamba ikatokea tu mtu amekushika bana, labda oh, mwanangu wewe unasafiri unaenda wapi, inakuwaje?
Kwa mimi hapa hivi uelewa wangu, yani kwa mimi hapa hivi sitachukulia maana yoyote, kwa maana haijai kutokea, ndio maana nasikia, ndio yani nasikia sasa hivi, maana sitapigana na mtu, yani unishike bega tupigane, haitawezekana kweli.
Sasa sio vijana wote wanauelewa huo. Wewe unazungumzia vipi? Wito wako ni upi hasa kwa vijana wengine wa Kitanzania kufahamu kwamba bana, mtu akikushika bega sio kwamba nyeti hazipo, hapana. Huo ni uzushi na vitu kama hivyo.
Huu hapo hivyo kwa vijana tunawapa imani, huo uzushi ni hauko kabisa, ni uzushi kabisa.
Ni uzushi kabisa. Kwa hiyo kule Tunduma wanazusha, Dar es Salaam wanazusha na mikoa mingine.
Ndio,
Okay, sawa, nikushukuru sana.
amina.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Majira Digital, tuko Arusha mjini kabisa, stendi kuu ya mabasi yanayoenda mikoani. Leo tunazungumza na wakazi wa Arusha. Lengo letu kubwa ni kufahamu ni jinsi gani ambavyo watu wanaibiwa nyeti zao. Karibu sana, twende pamoja.
Baba waambie wasije Chuga baba, huku tunawakomesha, afu huku ni mbaya.
Sasa ikatokea umeamka asubuhi, umekuja mjini kwenye shughuli zako, nyeti hazipo, inakuwaje?
Baba itakuwa ni balaa, maana hapa tunapiga tunaua.
Hey, inakuwaje sasa ukafahamu kabisa kwamba hili tukio lipo Arusha, unachukua maamuzi gani, unachukua hatua gani kuhakikisha kwamba unabaki salama?
Yaani mimi kwanza mtu akinishika bega yenyewe lazima nikimbie naye, ambao simjui lazima nikimbie naye mpaka kieleweke.
Sasa mbona baadhi ya vijana wanasema kwamba bana, kushikwa bega sio kwamba uwepo nyeti hazipo, hapana, ni uelewa tu wa vijana. Wewe unalichukuliaje?
Baba mimi nawashauri tu wenyewe, mtu yote anaokushika bega ambao umjui, baba kimbia naye.
Bana, hiyo story nimeikuta mahali fulani kule, kuna ofisi zetu za kule juu washikaji wanaongea eti sio ukishikwa bega ya mzigo. Sasa mimi nikaa sijaelewa. Sasa tena napita hapa nakuta mnajadili hicho hicho ndio ikoje yani kidogo mimi ndo mgeni sijui.
Ndio mgeni. Sasa baadhi ya vijana hapo wamezungumza kwamba watu wanaibiwa nyeti
Nyeti zao kwa kushikwa bega. Hizo ni imani zao tu.
Ni imani Sasa hebu zungumza na vijana wa Kitanzania kuhusiana na uelewa zaidi juu ya hichi ambacho kinazungumzwa, watu wanaibiwa nyeti na vitu kama
Zao. Unajua nikwambie kitu, unajua sasa hivi dunia ni utandawazi. Alafu watu wana maisha, wanatafuta maisha kwa kasi. Kwa hiyo watu wanakuwa kila mtu ana imani zake. Sawa, sasa vijana wengi wanaamini imani za kishirikina. Wanashindwa kuamini kwamba Mungu yupo. Yaani wewe ukimwamini Mungu, huyu anakuja kushika bega anakutana na shuti ya umeme anatembea zake.
Kwa hiyo Mungu namwamini
Lakini sana, yani ndio kila kitu. Ananipa hii pumzi napumua, ndio atakayeniletea na riziki na atakayefanya maisha yangu atanyoka. Lakini sio yule mganga mwenzangu aliyekaa kule kwenye kibanda anaambia akamshike mtu bega zitatoka nyeti na atakufa kama mimi tu.
au sio?
Anapoteza muda. Vijana wawe na imani na Mungu, waachane na tamaduni hizo za kishirikina, sio issue.
Tuko na kaka pia hapa. Kaka, hebu tuambie hii hali ikoje? Hizi taarifa zipoje?
Hizi ni habari za uzushi, hakunaga hiyo kitu.
Watu wangapi kwanza hivi?
We kama ni mdhaifu, ni wewe mdhaifu, hakunaga hiyo kitu.
Kwa hiyo hili swala la watu kuibiwa nyeti kwenye mitandao uzushi tu.
Watu wangapi kwanza hivi?
Nani kaibiwa?
Mikoani tumeona Tunduma, Mbeya, Dar es Salaam na mikoa mingine mingi, watu wanasema kwamba bana, watu ukiguswa bega nyeti hazipo. Wewe kwa kweli unalichukuliaje?
Aloibiwa amejitokeza akajionyesha kwamba hana nyeti,
Wanajitokeza. Watu wanajitokeza, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema nimeibiwa nyeti.
ameonyesha hana nyeti. We kama mwandishi umeshaona hana nyeti.
Sasa ukisema kwamba nimeona, ndio maana nimekuja kuzungumza na wakazi wa Arusha nipate kufahamu uelewa upoje. Kwa hivyo naona ananiambia kwamba
Ndio maana nasema hivi, Atokee mtu ambaye hana nyeti, hapo itakuwa ni kweli. Lakini kama mtu anasema sina nyeti wakati anaye, huo ni uongo, hakunaga hiyo kitu, ni uzushi.
Ni uzushi. Basi sawa.
Mtafute mtu mwenye ambaye hana nyeti aseme tunaibiwa nyeti, ambaye ameibiwa nyeti huyo ni sahihi.
Baadhi ya watu wanasema ukishikwa bega, sasa uelewa na maisha yetu ya kila siku kwamba bana umetoka asubuhi mtu amekushika na hapa ni stendi. Bana unasafiri unaenda wapi? Kuna watu ambao hawaelewi hivi sasa, mtu anakuambia mimi nikishikwa bega na kupasua. Wewe sasa hivi katokea mtu kakushika bega unachukuliaje hatua?
Hiyo kitu haipo.
Haipo.
Kushikwa bega ni kawaida. Ni kawaida, ushaelewa? Ni kawaida. Lakini kwamba utashikwa kwamba nyeti zitahama, wewe utakuwa mshirikina, hamnaga hiyo kitu.
Hamnaga hiyo kitu.
Tafuteni mtu ambaye hana nyeti atoe ushuhuda. Mimi ninazo na wengine wanazo. Alokuwa hana ni nani?
Okay, sawa mtazamaji, Arusha hapa wanakuambia nyeti wanazo na watu ambao hawana basi waje watuonyeshe ili waweze kuwa na ushuhuda.
Waonyeshe wao kwamba hawana nyeti.
Okay, sawa mtazamaji, mimi nikushukuru sana. Tunaendelea kuzungumza na wakazi wa mkoani Arusha, lakini zaidi tunaenda kuzungumza na wafanyabiashara kwa sababu pia imani hizi zinahusishwa zaidi na biashara. Wengi wamekuwa wakijifunga pini, balabe na vitu kama hivyo, wakiamini kwamba ni kinga kabisa ya kile ambacho kinatajwa kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania.
Anaichukua nyeti aje achukue za kwangu.
Anachukua nyeti?
Aje achukue za kwangu.
Okay, sawa, nikushukuru sana. Hiyo imeisha.
Mimi nasema tu ile ukweli bana. Hii kiukweli ni watu wameingizwa kwenye ushirikina ambao haueleweki. Kwa nini umshike mtu bega ipotee? Inapoteaje kwa mfano? Yaani ni kitu ambacho hakipo. Yaani Watanzania wengi wao, wengi wetu sisi Watanzania tumeshaingizwa kwenye jambo ambalo ukiambiwa kitu kidogo unaamini ni kweli, wakati sio kweli. Kwa nini? Why?
Alafu mwandishi wa habari, ni kwa nini upande wetu tu? Kwa sababu kuna kipindi ilizuka Dar es Salaam kwamba mwanaume si popobawa, si ukilala si nini nini. Mbona wanawake hamnaga wanaoshikana bega afu hiyo nyeti zinaondoka kwao? Ni sisi tu sasa.
Kwa mnashangaa pia hilo kwamba kwa nini kwa wanaume?
Ni kwa wanaume tu, ina maana washirikina hamna wanawake, kwa sababu tuna dada zetu angekuwa anashikwa mabega hata vyako viondoke basi.
Kwa wanaonea sasa kwa namna nyingine.
Ndio hivyo sasa, na au huku ndio hamna kitu.
Sio hivyo. Hawa ni waganga wa kienyeji. Wanatafuta jinsi ya kupata hela. Ushaelewa? Wanatengeneza watu wao. Sasa akimpata mtu ambaye hana nyeti atuonyeshe ili tuamini. Hizo ni mbinu za waganga, anatengeneza watu wao ili aonekane kwamba panafanyika.
Na maana wanawake hawawezi kunyang'anya hiyo kitu.
Unasema?
Ina maana wanawake hawawezi kunyang'anya hiyo kitu, ni wanaume tu.
Wanaume tu wachukuliwa nyeti.
Mbona wanawake, kwa nini wasichukuliwe wanawake? Ni wanaume tu.
Sasa watu wanasema kwamba kinga ni pini na bala bendi, mara nyingi kuna watu wamevaa mapini na vitu kama hivyo.
Kwa nini wanawake nao wasijikinge?
Wanawake wajikinge.
Na wao wana sehemu za siri kama wanaume. Ni wanaume tu.
Okay, sawa, nikushukuru sana.
Wao hapa wanatuvuruga.
Wanawavuruga wanaume. Okay, basi sawa, nikushukuru sana.
Waganga wa kienyeji hao mzee. Hao ni waganga wa kienyeji wanatafuta, sijui piga ngapi ngapi, sijui Freemason, sijui kitu gani, hakunaga hiyo kitu. Kuwa na imani thabiti, hakunaga hiyo kitu.
Okay. Okay, sawa. Pia hapa niko na brother pia huyu naye.